Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata.
حي على الفلاح.
Hawla wala quwwata.
الله أكبر، الله أكبر.
Janda.
لا إله إلا الله.
Naam, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da'watut wassalam Muhammad wasilan
Alhamdulillah, nahmaduka ya man awdahta lana subula alhidayah wa azahta an basairina ghashawata alghawaya, wa nusalli wa nusallim ala man arsaltahu shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira, wa ala al-ashabi alladhina hajaru al-awthan yabtaghuna al-fadla war-ridwan, wa ala ansari alladhina awaw wa nasaru wa badhalu li'izaz ad-din ma jama'u wa ma dakharu. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru al-Maula subhanahu wa ta'ala, awali ya yote usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza al-muttaqun. Nawahusia pasi na kuisahau kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumwogopa na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwani waliofaulu ni wale ambao watakaomuogopa Mwenyezi Mungu na kufuata amri zake na kujikataza makatazo yake katika huu ulimwengu wa dunia. Ama anwani ya khutba ya leo, Sababu mtu zitakazomfanya aingie katika janna ya Mwenyezi Mungu, sababu ya mtu zitakazomfanya aingie peponi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema, la tadkhulu ljannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. La tadkhulu ljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Mtume wa Mwenyezi Mungu anatuambia hatutoingia peponi mpaka tupendane, hatutoingia peponi mpaka tuamini, na wala hatutoamini mpaka tupendane. Hivi nikuambieni jambo, pindi mtakapolifanya mtapendana. Akasema afshu salama bainakum, enezeni salamu kati yenu, enezeni, salimianeni kwa mtu ambaye unamjua na usiyemjua, mkubwa kwa mdogo. Tahababtum ndio jibu lake, mtapendana. La tadkhulu ljannata hatta tu'minu. Tunaona sababu ya kwanza ya mtu kupata janna ni imani, na imani ni qaulun wa amalun wa i'tiqadun biqalbi. Imani, ili mtu aitwe huyu kaamini, lazima ipatikane imani iliyojawa na vitu vitatu: qaulun wa amalun wa i'tiqadun biqalbi. Atamke shahada huyu tumjue, na baada ya kutamka aifanyie kazi ile shahada. Mungu anataka nini? Mungu ananikataza nini? Akatazike, tumuone katika vitu ambavyo hivi sisi kama wanadamu tutamuhesabu katika watu wa imani, tutamuhesabu katika waumini. Wa i'tiqadu biqalbi, na chengine kitakuwa kati yake yeye na Mola wake, lakini hichi ndio kinazaa haya mengine. Ukiamini moyoni ndio utatoa kauli kwamba mimi nimekubali kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na niko chini ya toa yake, niko chini ya nguvu zake, anachotaka nafanya. Ndiyo maana huwa tunasujudu sisi. Kusujudu kule ni matokeo ya imani yetu, kule ni kuonesha sisi ni viumbe tuliofuata amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hatutoingia peponi mpaka tuamini, na imani ni qaulun wa amalun wa i'tiqad. Ukiitakidi Mwenyezi Mungu ni mmoja, ndiyo wewe tutakuhesabu kwa miongoni mwa waumini, utahesabiwa miongoni mwa watakaomwamini na ambao mwenye Mtume kasema watakaoingia peponi. Kwa hiyo sababu ya kwanza itakayofanya mtu aingie peponi ni imani. Wa amalun ni kule kusujudu kwako, kuswali kwako, kutoa kwako. Wa qaulun, zile ambazo shahada unazitoa katika swala, katika nini, na ile ambayo unatamka kwa siku ya kwanza kwa yule ambaye atakayekuwa ni mgeni kaingia katika Uislamu. Kwa hiyo sababu ya kwanza Mtume anatuambia hatutoipata pepo ya Mwenyezi Mungu mpaka pale tutakapoamini. La tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. Tubaki hapa hapa kwenye imani. Mtume Mwenyezi Mungu anasema wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu, watu wote wapo ndani ya hasara isipokuwa wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu ni mmoja. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, akuamini tu, baada ya kuamini aliifanyia kazi shahada yake, aliifanyia kazi imani yake ile ya maneno aliyoyatamka, wa amilu salihat, na akawa anafanyia kazi sasa kwa kufanya matendo mema. Wa amilu salihat, akawa anafanyia kazi ye shahada yake kwa kufanya matendo mema. Hakusema tu imani, wa amilu na waul atf, na akafanyia kazi matendo mema, akatafuta matendo mema akayapata. Na hayo Mtume wa Mwenyezi Mungu katuelekeza. Hata Mungu kalisema, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum Ayyukum ahsanu amala, piga mstari hapo, ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu anataka matendo mazuri zaidi. Hata huku kasema waamilu salihat, na akafanyia kazi matendo mazuri. Huyu ndiyo tutamuhesabu katika watu ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu. Huyu ndio atakayehesabiwa kwamba huyu ni muumini, baada ya kuwa katamka shahada, kaamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, baadaye akawa anafanyia kazi alichokitamka, sio kwamba katamka tu haba manthura akabaki hivyo hivyo. Ndiyo maana hata hukumu ya mtu asiyoswali, baadhi wa ulama wanasema hakatoka katika dini. Hizo ni khilafu zao, sio mada yangu. Mada yangu ni sababu za kumfanya mtu apate janna ya Mwenyezi Mungu, ni sababu mtu zitakazomfanya aingie katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Mtume akaendelea katika hadithi, wala tu'minu hatta tahabu, na wala hatutokuwa na imani ya kweli mpaka sisi kwa sisi tupendane. Na huu ndio mushkili wa leo, au ndio tatizo la zama zetu hizi tulizokuwa nazo. Watu hatupendani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hatupendani kweli, tunapendana kinafiki, tunapendana kwa sababu ana kitu fulani, tunapendana kwa sababu ana nyumba nzuri, tunapendana kwa sababu atanipa kitu fulani. Hatupendani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wakati Mtume alituelekeza katika watu ambao watakaopata kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ni wale ambao watu wawili waliopendana kwa ajili yake, watu wawili waliopendana, rajulani tahabba fillah, watu wawili waliopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na wala hakuna kilichowatenganisha, sio maugomvi, sio kitu gani, sio dhiki, isipokuwa ulikuja kuwatenganisha umauti. Ndio wanawazuoni wanatafsiri hayo maneno, nendeni kwenye hadithi mtaziona na yapo. Kwa hiyo hatutokuwa na imani ya kweli mpaka pale ambapo mtu atakuwa ni familia ya Muislamu mwenzie. Yaani mimi ni kiungo katika familia yako, katika Waislamu wenzangu, na wewe vile vile wewe ni kiungo, kama alivyotuelekeza Mtume kwamba Waislamu ni kama mwili huu mmoja, kikiumia kidole basi mwili mzima unahisi maumivu. Waislamu tunatakiwa tuwe wamoja, Waislamu tunatakiwa tupendane. Huyo ndio Mtume wa Mwenyezi Mungu na ndio maelekezo yake katuelekeza, na ndio akasema hatutoamini mpaka tupendane, hatutoamini mpaka tupendane, tuoneane huruma sisi kwa sisi, tusaidiane sisi kwa sisi. Hakuna atakayekuja kutusaidia kama sio sisi. Hakuna atakayekwambieni tupendane kama sio Mtume na sisi kuambizana. Na hiyo ndiyo sababu au ni sababu itakayofanya mtu aingie peponi, ni kuonyesha mapenzi kwa Waislamu wenzie, kuonyesha umuhimu kwa Waislamu wenzie, kuonyesha kwamba yeye ni sehemu ya Waislamu na mimi ni sehemu ya yule ambaye aliyeumia, niumie. Ndiyo maelekezo na ndiyo sababu itakayofanya mtu aingie peponi na aipate janna ya Mwenyezi Mungu. Awala hata tuminu, mpaka mpendane. Hatutuamini mpaka tupendane. Mapenzi yamegawanyika sehemu nyingi sana. Tunachokusudia hapa, watu wawe wamoja. Hatutofanana siku zote sisi, mawazo yakawa mamoja mpaka sisi wenyewe tukawa tunapendana. Hatutoendelea katika Uislamu wetu isipokuwa sisi kwanza tuonyeshe mahaba kati ya sisi na sisi, ndio tutaendelea. Hatutoendelea kwa kusema yule kadha yule kadha. Mtu anapaka anazua zaidi ya mengine kumzulia mwenzie. Hivi tutakuwa tunajenga au tunabomoa? Bali tutakuwa tunabomoana sisi kwa sisi, tunavunjiana udugu sisi kwa sisi. Mwingine inafikia kipindi mpaka amsalimii mwenzie. Yako wapi? Yako wapi maelekezo ya Mtume? Iko wapi sababu itakayokufanya wewe uingie peponi? Hivi umetosheka tu kwa swala yako? Ina maana Mtume kaja kutuelekeza swala tu, katuelekeza mpaka mahusiano kati ya mtu na mtu, kati ya mtu na mke, kati ya mtoto na baba, kati ya mtoto na mama, kati ya mtu na jirani, kati ya kadha na kadha. Hayo ndiyo mapenzi, ndiyo aliyoelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo alisema hatutoamini sisi mpaka tupendane.
Akasema, awala adullukum ala shay'in, hivi nikwambieni jambo, idha faaltumuhu tahabbtum, pindi mtakapolifanya mtapendana. Kitu gani kitatufanya tupendane? Ni kule mtu atakapomuona mwenzie kumsalimia salamu alaikum, kadha na kadha, kumuuliza hivi na hivi, na ndiyo chanzo cha mapenzi na ndiyo kitu kitakachohuisha mapenzi yetu ni salamu. Watu tunafikia kipindi tunapishana tu kama magari, hata magari huwa wanapigia naoni, hata pikipiki wanapigia naoni, lakini sisi tunafikia kipindi mtu anapita tu, huyo kaondoka, hana habari na mwenzie, kamesha sahau kwamba Mtume alisema awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, hivi niwaelekezeni jambo pindi mtakapolifanya mtaingia peponi, mtapendana. Akasema tutoleane salamu. Sisi sote tuwatambua, hautomfahamu mtu pasi na sisi wenyewe tukawa umemsalimia, na ndiyo chanzo. Baada ya hapo yatamea mapenzi mengine kwa vitendo vingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi nyingine alisema, kullu ummati tadkhuluna aljanna, umati wangu wote, watu wangu wote walionifuata mimi wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakayekataa. Illa man aba. Masahaba wakamuuliza, waman yaba ya Rasulallah, nani ambaye atakayekataa? Mtume akasema, man ata'ani faqad waman asani faqad aba. Man ata'ani, yule atakayenifuata mimi ndiyo atakuwa katika wale walionitii, maana yake ataingia peponi. Waman asani, na yule ambaye atakayeniasi mimi, atakayetafuta mfumo wa kwake yeye wa maisha, huyo ndio atakuwa amenikataa mimi. Tujichunguze mimi na wewe tuko wapi? Mimi na wewe tuko wapi katika maisha ya Mtume? Tuko wapi katika sunna za Mtume? Tuko wapi katika maelekezo ya Mtume? Mwenyezi Mungu atufanye katika wale ambao watakaosikia maneno na kuyafanyia kazi.
Amin.
Qulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Usikum wa nafsi marratan thaniya bitaqwallah. Na wasia pasi na kuisahau kuihusia nafsi yangu katika swala la kumtii Allah na kumwogopa. Tupo ndani ya hutuba ya pili, muda si rafiki wa kurefusha maneno, bali tunatakiwa tuliyoyasikia tuyafanyie kazi. Na kama mtu anataka kweli malipo kwa Mwenyezi Mungu, anataka kweli janna kwa Mwenyezi Mungu, ajipambe na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyotoka kutangulia kusema, kullu ummati yadkhuluna aljanna, ummati wangu wote mtaingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakayekataa kuingia peponi. Waman ya aba, kama walivyouliza masahaba, Mtume akasema yule atakaye, yule waman ata, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi kwa kufuata mienendo yangu na sunna zangu, dakhala aljanna, huyo ataingia peponi. Waman asani faqad aba, yule atakayeniasi mimi, huyo hakika kabisa amekataa kuingia peponi. Allah subhanahu wa ta'ala qala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale ambayo amekuleteeni mtume yashikeni, yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo amekukatazeni Jikatazisheni na nyie, jizuieni kuyafanya. Tujiulize mimi na wewe, hivi hichi ninachokifanya ameniamrisha Mtume? Hiki ninachokifanya hajanikataza Mtume? Tunaona kwa hadithi hii sababu nyingine itakayomfanya mja aingie peponi ni kufuata mienendo au ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alisema, waman yutii rasula faqad ata'ani, yule ambaye atakayemtii Mtume atakuwa amenitii mimi Mwenyezi Mungu. Ipo hiyo aya. Ukiachana na yule ambaye waman ataa Allah wa rasula, ipo hii ipo, lakini alianza atakayemtii Mtume atakuwa amenitii mimi. Maana yake yule atakayemfuata Mtume, Mtume hamrishi isipokuwa kile ambacho la yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa matakwa yake, hazungumzi kwa matamanio yake, bali anazungumza kwa mujibu Mungu anataka nini. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema yule ambaye atakayemfuata Mtume atakuwa amenitii mimi, atakuwa amenifuata mimi, atakuwa amefuata miongozo ambayo mimi nataka. Kwa hiyo kigezo chetu kikubwa kitakachomfanya mtu atoke, akitoka katika maisha haya ya dunia akapata malipo au akaipata pepo ya Mwenyezi Mungu ni kule kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna aya nyingi sana zinaelezea hayo majambo, muda si rafiki, ila tutosheka na haya ambayo Mwenyezi Mungu ametuwafikisha kuyasikia, na Mwenyezi Mungu atufanye miongoni mwa wale ambao watakaowasikia maneno na kuyafanyia kazi. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat.